Katibu Mkuu, tumekusikia maelekezo uliyoyatoa katika kiwanda cha mbolea hapa Nala. Mheshimiwa Rais atakizindua kiwanda hicho mwezi wa 9 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunataraji kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 600,000 mpaka milioni 1 na kitazalisha chokaa kwa ajili ya kupeleka shambani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kuahidi na niwaahidi wa Tanzania, ruzuku ya mbolea inayokuja kuanzia msimu wa kilimo unaokuja, tutavipa kipaumbele viwanda vya ndani kwa sababu hatutaki kusafirisha ajira zetu nje. Tutatoa kipaumbele kwa viwanda vya ndani na kuzipa ruzuku. Na mwaka kesho msimu wa kilimo, wakulima endeleeni kuandaa mashamba yenu. Ruzuku ya mbolea itaendelea kutolewa, na niwatake wakulima wa Dodoma msiogope kutumia mbolea. Mheshimiwa Katibu Mkuu na waziri, naibu waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Maafisa ugani umelitolea maelekezo hili swala ukiwa Kongwa. Tunawasiliana na wenzetu wa TAMISEMI kuhakikisha kila afisa ugani anakaa kijijini na sio mjini. Mheshimiwa Katibu Mkuu, zao la zabibu, serikali inachukua hatua kubwa mbili. Ya kwanza, pale Chinangali ulikotembelea, Mheshimiwa Rais alituidhinishia fedha, tunajenga kiwanda cha kuchakata zabibu ambacho kitachakata lita 300,000. Kiwanda hiki tumeshamkabidhi mkandarasi, ameanza kazi. Tunaamini kazi hii itamchukua miezi 6 mpaka miezi 8 awe amemaliza kazi hii. Kiwanda hiki kikikamilika hakitaendeshwa na serikali, tutakitangaza na tutaikabidhi sekta binafsi ya Tanzania na wafanyabiashara wa Kitanzania waendeshe. Sisi tutawasaidia kuwapatia mtaji wa kujenga viwanda hivyo. Lakini la pili tunalolifanya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na mbunge wa Dodoma mjini analishughulikia hili kwa nguvu sana, naibu wangu ndugu yangu Anthony Mavunde, viwanda vyetu vyote vilivyoko katika mkoa wa Dodoma vikochakata zabibu, uwezo wake wa kuchakata ni 50% tu ya uzalishaji. Mwaka huu tunatarajia kuzalisha tani 18,000 za zabibu. Pamoja na msaada tulioupata kwa wenzetu wa Wizara ya Viwanda na ushirikiano tunaopata kampuni ya Jambo, kuanzia mwaka kesho serikali imetenga fedha, tutakaa na wachakataji mwenye uwezo wa kuchakata tani 1,000 tutamnunulia matenki ili kuweza kuongeza uwezo wake wa kuhifadhi na yeye aweze kustore mchuzi mwingi, ili tuweze kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwezo wa kuchukua mazao kutoka kwa wakulima. Niwaombe wakulima wa zabibu, mateso haya ni ya muda mfupi. Tumeshapata fedha, lakini hatua ya pili ni hatua ya kikodi. Mtamsikia waziri wa fedha atakapoweka sheria ya kodi katika bunge wiki hii. Zipo nafuu za kodi ambazo tutawapa wenye viwanda, ikiwemo nafuu ya kifungashio na nafuu ya chupa, ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuhakikisha kwamba zabibu za wakulima wa Dodoma zinapata soko.